Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Bwana anaongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Tuketi. Tunaendelea na somo letu, umuhimu wa ibada kwa mwaminio. Umuhimu wa ibada kwa mwaminio. Na tulikuwa tunaangalia asubuhi madhara ya kutokuja ibadani. Mmeona? Tumeona utadhoofika kiroho. Amina. Tumeona unakufa kiroho kabisa. Unakuwa ni maiti. Japo nukuu mdomoni zitakuwepo, zile hazifi, ila uhai unaondoka. Bwana Yesu abariki sana. Sababu hata kimwili usipokula unakufa, na kiroho ni hivyo hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Lakini pia tuliona kabisa unakanyaga neno la Mungu. Unalivunja neno na kulikanyaga kwa makusudi. Bwana Yesu abariki sana. Na tumeona mambo mengi, hatutayarudia yote. Sasa naomba tuone sababu ya tano au jambo la tano au dhara la tano. Usipokuja ibadani, wapendwa, utahukumiwa. Mungu hawezi kutoa agizo alafu uliache asikuhukumu. Unajua sheria kama haina hukumu haifai, basi haina maana ya kuwa sheria. Serikali haiwezi kusema gari ikakuwekea taa nyekundu usipite, si ndio? Kwenye njia panda pale, alafu wewe ukapita makusudi, alafu usiwe na hukumu. Takuwa haina maana kuweka hiyo sheria. Kwa wameweka sheria za barabarani ili zifuatwe, na usipozifuata una hukumu. Na kwenye barabara hii ya kwenda mbinguni zimo sheria ambazo Mungu ametuwekea, ambazo hatuna budi kuzifuata, na usipozifuata lazima kuwe na hukumu. Na hukumu za Mungu haziji tu kule mwishoni, unaanza na hapa hapa, kuna zingine unazipata hapa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa na hii dhara la tano, Mungu atakuhukumu. Tusome na mimi. Bwana Yesu abariki sana. Ujumbe unaitwa Why Some People Can't Keep the Victory. Ndugu Abeli yuko wapi? Au kama kuna ndugu mwingine anaweza kutufasiria. Amen. Kwa nini baadhi ya watu hawawezi kuutunza ushindi? Amina. Kifungu cha 34. Nabii anasema kwa nini, ni ujumbe mnaoandika wengine hamjanisikia vizuri. Kwa nini baadhi ya watu hawawezi kuutunza ushindi? Kifungu cha 34. Kumbe ushindi unatunzwa, eh? Bwana Yesu abariki sana. Na kama Mungu amekupa ushindi juu ya dhambi, inabidi uutunze. Na moja ya namna ya kutunza ni kuja ibadani. Bwana Yesu abariki sana. Nabii anasema we stay home to watch this or do that. Tunabaki nyumbani kuangalia hili ama kufanya lile, or take a little ride, ama kuendesha kidogo. It is too hot to go to church. Ndugu Abeli, naomba uchukue maiki yako hapa, naona inanisumbua kufasiri mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eh? It is too hot to go to church. Watu wanadai ni joto sana kwenda kanisani. Kuna maeneo wakati nabii anaongea haya, kuna watu walikuwa na sweat mle kanisani.
Amen.
Marekani kulikuwa na baridi, ni baridi kweli, na joto ni joto kweli.
Amen.
Ile misimu inakuwa hivi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
It is too hot to go to church
Ni joto sana kwenda kanisani.
or something like that.
Au kitu kama hicho.
I don't feel just good.
Sijisikii vizuri.
Sijisikii vizuri pale kanisani joto. Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
You are going to feel worse than that some of these days.
Tutaenda kujisikia vibaya zaidi kuliko tunavyofikiria siku hizi.
Moja ya siku Tunakwenda, mnakwenda, You are going, mnakwenda kujisikia vibaya zaidi
hizi karibuni. Amen. Amina.
ya mnavyojisikia hapa kanisani.
Amina. Amen.
Moja wapo ya siku hizi.
Amen.
Bwana bariki.
Amina.
Bwana bariki.
Amen.
Yaani kama inakukera kuja ibadani, inakukera kuja kwenye ushirika, inakutatiza, basi moja ya siku hizi unakwenda kupata matatizo zaidi, unakwenda kukerwa zaidi.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
You are going to feel worse than that some of these days.
Utaenda kujisikia vibaya zaidi moja ya siku hizi chache,
When you are condemned at the judgment bar.
Wakati utakapokuwa umehukumiwa na hukumu
Hukumuni.
Hukumuni.
Amin.
Amen.
Utajisikia vibaya zaidi utakapohukumiwa hukumuni.
Amen.
Kumbe kuna kuhukumiwa hukumuni kwa sababu ya kujisikia vibaya kuja ibadani.
Amen. Amen.
Bwana abariki.
Amina.
Bwana abariki.
Amen.
Na waaminio ni watu wa vile neno lisemavyo, hata kama ni dogo sana, tunaliishi kama lilivyo.
Amina. Amen. Amen.
Hii ndio tofauti yetu na madhehebu.
Amina.
Wao wanaweza kuchagua maneno ya kuamini, sisi tunaamini kila
Amina. Neno.
Tunaishi kila neno. Hakuna neno dogo kwa Mungu wala kubwa.
Amen. Amina.
Anakudai neno lote, anakudai uishi Biblia yote, uiamini Biblia yote kama unataka usalama wako.
Amen. Amen. Amina.
Na Mungu hana mzaha na neno lake.
Amen.
Chezea kitu kingine, usichezee neno la Mungu.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Sasa unaweza kuniambia, mchungaji, kwa nini nihukumiwe? Kwa sababu tu ya kutokwenda kanisani. Ndio aliyesema usizini ndio aliyesema tusiache kukusanyika pamoja.
Amina.
Aliyesema usiibe ndiye aliyesema usiache kukusanyika.
Amina.
Aliyesema usiue ndiye aliyesema usiache kukusanyika.
Amina.
Kwa atakaye mhukumu mlevi ndiye atakaye hukumu na anayeacha kukusanyika.
Amina.
Asipokuhukumu itabidi akuhukumu, akutubu kwa kumhukumu mlevi.
Amen.
Ndio.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Taniambia mchungaji, kutokwenda kanisani ni dhambi. Nakwambia ndio, ni dhambi.
Amina. Amen.
Kama tu ambavyo kulewa ni dhambi.
Amina.
Najua wengine wanashangaa, eti dhambi tu kutokuja kanisani ni dhambi.
Amina. Amen.
Mimi nilijua dhambi kuzini, dhambi kuiba. Ngoja nikwambie, hata hiyo sio dhambi.
Amina.
Hayo ni matunda tu ya dhambi.
Amina.
Dhambi ni kuto
Kuamini
neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Vile neno limesema, wewe unafanya kinyume nalo, basi hiyo inaitwa
Amen. Dhambi.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Sasa neno lile lile lililosema usiue ndio limesema usiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Kwa unapoacha kuliishi umeacha kuliamini, na unapoacha kuliamini ni dhambi.
Amen. Amina.
Kwa hiyo kumbe huwa tunatubu kwa kusema uongo, inabidi tutubu pia kutokuja ibadani.
Amina. Amen.
Shalom.
Shalom.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inabidi tutubu mbele za Bwana.
Amina.
Amen.
Amina.
Tumwambie Bwana, ni rehemu, nilikosa ibada ya Jumatano.
Amen.
Ni rehemu, nilikosa ibada ya Ijumaa.
Amen.
Nisamehe Bwana Yesu, sikumaanisha kufanya hivyo.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu ni Mungu mwenye haki, anafuatilia kila neno lake.
Amina. Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Amen. Kwa hiyo sasa, kwa nini uhukumiwe? Kwa sababu ni dhambi,
Amina.
ni kuto kuamini neno la Mungu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tabia Baraka una nukuu? Ndio.
Amen.
Ipo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka tuisome? Tuisome.
Amen.
Sisi tunaamini nabii.
Amen.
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 Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Swali la 332.
Amen.
Kwa mnaoandika ni maswali na majibu ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 64 morning, asubuhi. Tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 64 asubuhi, kuanzia kifungu cha 232, 222. Unaweza ukalisoma tu swali lote, lakini hapo tutaishia 227. Bwana wabariki sana. Sasa tunaanza 200. Swali linasema, pia unafundisha kuwa hatupaswi kuadhimisha Jumapili au sikukuu kama kufanya kazi au kuvua samaki na kadhalika. Hilo ni swali.
Amen.
Je, hatupaswi kuadhimisha Jumapili au sikukuu kama kufanya kazi, kuvua samaki na kadhalika? Hilo ndio swali.
Amina.
Bwana abariki sana.
Amen.
Sasa nabii anaanza anasema, la, umekosea, tarukaruka tu. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Hebu nilisome kwa utaratibu na kulijibu nitakapolifikia.
Amina.
Je, unafundisha kuwa bibi harusi hapaswi kuhudhuria kanisa lingine lolote isipokuwa wewe unahubiri? Aha.
Amen.
Aha. Kuna kitu kinanijia hapa.
Amina.
Kuna watu wameacha kuhubiri, wanacheza kanda.
Amen. Amina.
Niwaambie, kucheza kanda ni neno, lakini na pia kulifanya kuwa fundisho la sharti.
Amen. Amina. Amina.
Narudia tena, kucheza kanda ni neno.
Amina. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ila halikufanywa kuwa fundisho la sharti kwamba kanda tu wahubiri, hapana. Kienda hivi umekanyaga neno.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tunaona swali hapa, kwa sababu watu walikataa, hawakutaka wengine wao wanahubiri, walitaka nabii tu. Tangu nabii akiwa hai alikutana na hizo roho.
Amina. Amina.
Na niwaambie ni roho, ni pepo.
Amen. Amina.
Ni nini?
Pepo.
Pepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua hata mtandaoni mnanisikiliza. Ni pepo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Na hiyo roho ilianza tangu nabii akiwa hai.
Amen.
Inasema hatutaki kusikiliza mchungaji Nevu hapa kanisani.
Amen.
Hatutaki kumsikiliza ndugu Collins.
Amen.
Hatutaki watu wahudhurie popote isipokuwa mahali tu ndugu Branham anapohubiri.
Amen.
Hii roho ilianza na nabii akaishuti risasi.
Amina. Amina. Amen.
Tangu akiwa hai.
Amen.
Angekuwa hai leo angeishuti risasi hadharani.
Amina. Amen. Amina.
Yes sir.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Je, wafundisha kuwa bibi harusi hapaswi kuhudhuria kanisa lingine lolote isipokuwa wewe unahubiri?
Amen. Amen.
Amina.
Amina.
Nabii anasema la, sivyo.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
La, sivyo. Sorry, Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
La sivyo au maskani haya. Nabii anasema la, sifundishi haya. Sifundishi haya.
Amen.
Nabii hakuwahi kuwa na fundisho hilo.
Amina. Amen.
Ndio Bwana.
Amen.
Ni vile kanda isemavyo.
Amina.
Kwa hawa wacheza kanda, kama wangekuwa wanaisikiliza hii kanda, wangeiishi.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa kucheza kanda ni sawa, lakini si kanda tu, hatutaki wahudumu.
Amen. Amen.
Nabii ndiye aliyetoa nafasi za wahudumu, akampa mchungaji mahali pake ni hapa, mwinjilisti pale, mtume pale, mwalimu pale.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Hatukuzijua hizo nafasi mpaka tuliposikia nabii.
Amen.
Madhehebu ilikuwa vurugu tu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. La, sifundishi hayo, siamini hivyo, siamini.
Amen. Amina.
Huyu ni William Branham.
Haamini hivyo, anasema. Hafundishi hivyo wala haamini hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tuna wahudumu wanaoketi hapa waliotawanyika kote nchini. Bwana wabariki sana. Amen. Nami ninaamini wao ni sehemu ya yule bibi harusi. Ninaamini kuwa mwanamume au mwanamke aweza kwenda kanisani popote wanakotaka kwenda, ambapo hufundishwa neno. Amina. Nami ninaamini kama hawafundishi neno lote, amina, na huwezi kwenda mahali pengine popote ambapo wanafundisha neno lote. Nasikia vizuri? Kumbe kuna makanisa hayafundishi neno, si ndio? Na wewe ukafika eneo kama hilo ukakosa kanisa linalofundisha neno lote, lakini lipo linalofundisha kipande cha neno, sehemu ya neno. Wanaamini tu hata Yesu ni Mungu, labda ndio hilo wanaloamini, ni kipande cha neno. Wanaamini Yesu anaokoa, ni kipande cha neno. Na wewe mwaminio ukafika mahali penye kanisa la aina hiyo, hawafundishi neno lote, wana sehemu tu ya neno.
Amina.
Jamani, ni nabii, sio ndugu Baraka.
Amen. Amina.
Hapa ni vile nabii anavyosema, sisi hatudanganyi, kwa sababu Mungu alitutumia nabii Malaki 4:5-6 na akatuonyesha utaratibu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kama wafundishi neno lote na huwezi kwenda mahali pengine popote ambapo wanafundisha neno lote, nenda ambapo wanafundisha neno nusu hadi utakapopata ambapo wao wanafundisha neno lote.
Amen. Amina. Amen.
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 Na huu ni ujumbe wa mwaka 64, mihuri imeshavunjwa, neno lote limekuja sasa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado nabii anasema kaenda mahali hakuna kanisa la ujumbe.
Amen.
Kuna haya yenye neno nusu, mengine robo, mengine hata kipointi tu.
Amen. Amen. Amen.
Nabii anasema kuliko kukaa nyumbani, nenda pale.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amina.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Wakisema Yesu ni Mungu utaitikia amina.
Amen.
Wakisema utatu wao unatulia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na pia anasema nenda, ila usijiunge nao.
Amen.
Nenda usijiunge
nao.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Amen.
Ila nenda utaambia jamani, kanisa langu sijalipata hapa, kwa nitakuwa nakuja. Siku Bwana akinijalia kuliona nitaenda.
Amen.
Kwa anajua huyo yupo lakini hayupo.
Amen.
Sio tutakuwa pamoja. Tayari umejiunga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unaenda tu kama mtu aliyetembelea. Na nabii anasema unapokuwa pale kanisani, angaza nuru.
Amen. Amina.
Taratibu kwa hekima.
Amen.
Usiwapige mawe sasa.
Amina.
Maana wengine wanaenda wanawapiga mawe.
Amen.
Wachungaji, toa wanawake mibarani. Kosa hekima.
Amina. Amen.
Hata hajui neno huyo mzee. Nenda naye pole pole.
Amina. Amen.
Pole pole kwa hekima.
Amina.
Na maombi.
Amen.
Bwana mjalie.
Amen.
Hata unapomwendea ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Hata kama yuko vipi, nabii aliwaheshimu sana.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Na anajua amekosea, aliwaheshimu.
Amen.
Alithamini jitihada zao.
Amina. Amen.
Na sisi tunathamini.
Amen.
Unajua kuwashawishi watu 10 wakakaa wakusikilize si kazi ndogo.
Amen.
Wewe kajaribu uone.
Amen.
Kashawishi hao.
Amen.
Wote na akili zao wamekaa wanamsikiliza. Heshimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu uwe na hekima kama Paulo.
Amen.
Amen. Kwa Yunani na mimi nilijifanya Myunani.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Ili niwapate Wayunani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndivyo nilifanya tukampata ndugu Martin na mke wake.
Amen.
Niliwasifu sana kwenye lile dhehebu.
Amen.
Amina.
Amen.
Kawasifu jinsi wanavyoamini vizuri.
Amen.
Huku najua wako nje.
Amen.
Nikawaita ndugu zangu, kwa hili nyinyi ni ndugu.
Amen.
Kwa hili. Kwa nilikuwa nafanya fanya hivi.
Amen.
Kama ilinasa navyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ningefika pale na mawe, ninyi wote waongo wakubwa, hakuna mtu angenisikiliza.
Amina, amen.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Na ndivyo tunavyofanya tunapokwenda kuhubiri.
Amen.
Ila Roho akikushukia, iwe ni kweli Roho kakushukia.
Amen, amen.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Kwa hiyo nabii anasema nenda ambapo wanafundisha neno nusu hadi utakapopata ambapo wao wanafundisha neno lote.
Amina. Amen. Amen.
Nenda kanisani kwa vyovyote vile.
Amen. Amen.
Fanya hivyo
Amina.
Amen.
kwa vyo vile.
Vyote. Amen.
Huyo ni nabii.
Amen.
Fanya hivyo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Anaendelea pia, unatufundisha kuwa yatupasa kuadhimisha Jumapili au siku takatifu yoyote au kufanya kazi kama kufanya kazi au kuvua samaki siku ya Jumapili. Amina.
Amen.
Nabii anasema naamini ni dhambi.
Amen. Amen.
Ni nini?
Ni dhambi.
Ni nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi kuvua samaki na kuwinda na kufanya kazi Jumapili.
Amen. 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 Amen.
Kuna mtu anaweza sema amina?
Amina.
Amen.
Kuna mtu anaweza sema amina?
Amen.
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 Narudia tena ikuingie vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Naamini ni dhambi kuvua samaki na kuwinda na kufanya kazi.
Amen. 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 Amina.
Najua ni ngumu kuzitaja zote, kwa akaweka tu neno la jumla, na kufanya nini?
Amen. Amen.
Kazi siku ya Jumapili, wakati unapoweza kwenda kanisa.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Ni dhambi. Wote tuseme ni dhambi. Turudie tena kwa nguvu.
Ni dhambi.
Kwa hiyo unapoacha ukumbuke nabii anasema ni dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ninaamini unavunja sheria za Mungu kama nilivyosema.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Kuna agizo pale, tusiache kukusa, unavunja. Je, kunayo sheria kwa hilo? Naam Bwana. Sasa katika Agano la Kale tulikuwa na mfano wa siku ya Sabato, na Yesu hakuja kwenu kuadhimisha siku ya Sabato. Ile siku ya kale ya Sabato ilikuwa Jumamosi, ambayo ilikuwa mwisho wa juma. Jumapili ni siku ya nane au siku ya kwanza ya juma ambapo Yesu alifufuka. Ngoja niseme kidogo. Bwana Yesu abariki sana. Agano la Kale, amina, walipewa Sabato kivuli, si Sabato halisi, Sabato ya siku. Amen, amen. Kufanya kazi siku sita na siku ya saba kupumzika. Bwana Yesu abariki. Na ilikuwa ina sababu kuwapa Sabato ya kimwili. Ngoja tuisome hiyo sababu hapa kwa ajili ya wanaotufuatilia mitandaoni. Bwana Yesu awabariki sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 10, nitasoma 15 tu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nawe utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Utakumbuka. Amen.
Amen.
Kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Amen.
Mnasikia? Mnasikia? Mungu anaanza, ulikuwa utumwani Misri. Misri ilikuwa ni nchi ya kimwili, na utumwa wao ulikuwa ni utumwa wa kimwili, kukanyaga matope kwa ajili ya kufyatua matofali. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Mungu akawatoa kwa mkono wenye nguvu. Neno lililofanyika mwili likawa Musa, ni mkono wa Mungu wenye nguvu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Akawatoa. Amen.
Amen.
Ndipo anasema kwa sababu hiyo.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa sababu ya utumwa huo.
Amen.
Eh?
Amen.
Kwa sababu ya jambo hilo nilikuamuru uishike Sabato.
Amina.
Na kwa kuwa utumwa wao ulikuwa wa kimwili na sabato yao ikawa ya kimwili sawasawa na utumwa wao.
Amen.
Wakawa wanapumzika siku moja kila wiki kukumbuka utumwa wao.
Amen.
Sasa leo Mungu asingetuagiza tushike sabato ya kimwili, sisi hatukuwahi kuwa utumwani Misri. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Wewe hukuwahi kuwa kule. Mungu hajawahi kuagiza wa mataifa hiyo. Sisi tuna utumwa tofauti na wao.
Amina.
Amen.
Amen.
Tuna utumwa mwingine.
Amina.
Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Amina.
Kwa utumwa wetu ni utumwa wa dhambi.
Amen.
Kwa hatuna budi kuwa na sabato inayofanana na utumwa wetu,
Amina.
ambayo sasa ndiyo halisi, ndiyo ya kweli, ambayo hii ya kivuli ilikuwa inaonyesha kwamba kuna wakati kuna watu watapumzishwa kutoka kwenye utumwa wa dhambi,
Amina. Amen.
Amen.
na kuna mtu atakuja kuwapumzisha.
Amen.
Kwa hiyo alipokuja huyo mtu, Bwana wetu Yesu Kristo, haleluya,
Amen.
Amen.
akasema maneno haya, nayapenda sana. Bwana wabariki sana. Mathayo 11, haleluya. Mathayo 11 mstari wa 28. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Njooni kwangu, sio mwende tena kwenye siku hapa.
Amen.
Sasa tunaenda kwa mtu.
Amina.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Amen. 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 Amen.
Amen.
nami. Haleluya.
Amina.
Ni mtu huyu anaongea, sio siku tena, ni mtu anaongea.
Amen. Amen. Amen.
Nami mtu nitawapumzisha.
Amina. Amina.
Kwa pumziko likageuka kutoka siku likawa mtu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo, tumaini la utukufu.
Amina.
Amen.
Njooni kwangu ninyi wa Sabato, ninyi wa Mafarisayo, ninyi kina nani, ninyi washika siku. Haleluya! Angekutana na Waadventista leo angewaambia maneno hayo hayo.
Amina.
Njooni kwangu ninyi mnaolemewa, si ndio?
Amina. Amen. Amina.
Si ndio? Mko kwenye utumwa, mnalemewa
Amen.
Amen.
na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Kwa Agano Jipya pumziko linabadilika kutoka siku linakuwa mtu.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha
Amen. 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 Amina.
nafsini mwenu.
Amina.
Amen.
Si ndio? Si ndio?
Amen.
Ah, Sabato maana yake raha, ndio maana Sabato. Kiingereza natumia neno rest au Sabbath.
Amen.
Kwa wameifasiri hivyo.
Amina.
Kwa ilifasiriwa kwenye kikawa rest, pumziko, unapumzika, si ndio?
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo Sabato maana yake raha.
Amen.
Amen.
Agano la Kale ilikuwa ni raha ya mwili, kuacha kulima, kuacha kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Amen. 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 Amina.
Agano Jipya ni kuacha dhambi.
Amen.
Mambo yamegeuka mbali kabisa.
Amen.
Alafu vipofu wamebaki na hiyo ya Agano la Kale.
Amina.
Ndio maana sasa kipofu akimwongoza kipofu wote shimoni,
Amen.
na kiongozi amewaongoza wote wanaenda shimoni.
Amen.
Huwezi kwenda mbinguni leo kwa kushika siku. Wasabato wenyewe walishindwa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio maana Kristo akaja.
Amina.
Amen.
Na wao walijua sabato kuliko wewe.
Amina.
Wewe hata hujui sabato.
Amina.
Unajidai unajua, lakini ni mwongo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo ikabadilika. Sasa ilipobadilika ikawa ya kiroho, Yesu akasema mimi nitawapa raha nafsi.
Amina.
Kwa hiyo ikatoka kwenye raha ya mwilini ikawa raha ya nafsi.
Amen.
Na ndio maana Petro kwa uvuvio akasema mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
Amen.
Amen.
Hasemi tena ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Amen.
Mtakaseni mtu.
Agano la Kale walitakasa siku, sababu ndio ilikuwa raha yao.
Amina. Amen.
Agano Jipya tunatakasa mtu, ndio raha yetu.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa tungeongea, tungekuwa unahubiri Sabato, tungeongea sana hilo, lakini nafikiri imekupa nuru.
Amen. Amen.
Kwa ilipotoka mwilini ikaingia rohoni na siku ikabadilika.
Amen. Amen. Amina.
Bwana abariki.
Amina.
Bwana abariki.
Amen.
Amina.
Amina.
Huoni mitume wanakutana wao kwa wao siku ya saba ya juma?
Amina. Amina.
Hapana.
Amen.
Najua naongea na ulimwengu na ndugu zangu Waadventista wananisikiliza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Hakuna, nimehubiri redioni, nimetangaza wanipe andiko, mpaka leo sijaliona ambapo mitume walikutana wao kwa wao, wao kwa wao siku ya saba ya juma, Jumamosi.
Amen. Amen.
Kila unaposoma walikutana, haikuwa wao kwa wao, walikuwa kwenye sinagogi na mkuu wa sinagogi akaamini.
Amina. Amen. Amina.
Sio wao kwa wao, waliingia tu kwenye kanisa la Kisabato la Jumamosi, walijua tu hawa wanasali Jumamosi, wakaingia ibadani kama hivi, pia akahubiri kama hivi, alafu baadaye anasikia na neno la kuwafaa watu kina Paulo, njooni mliseme.
Amina. Amen. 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 Amina.
Wakaanza kuwaonyesha kwa maandiko Yesu ni Kristo.
Amen.
Mkuu wa sinagogi naye akaamini, kumbe alikuwa hajaamini, alafu ni mkuu wa sinagogi.
Amina. Amina.
Ni kama tunavyoenda madhehebuni,
Amen.
Amina.
mapasta wanaamini, na ndivyo ilivyokuwa siku hizo.
Amen. Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Yaani nikwambie ujumbe huu hakuna kitu kinaweza kuufikia, ni wa viwango vingine.
Amen.
Amen.
Huu ni mruko wa tai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hutaona popote mitume wanakutana wao kwa wao siku ya saba ya juma, ila walikutana siku ya kwanza ya juma.
Amina.
Soma Matendo 20:7. Hapo ndo utaona tulikutana, wanasema hivi. Amen.
Amen.
Amen. Matendo 20:7.
Tutasoma kwa jina la Bwana. Hata siku ya kwanza ya juma, Ya kwanza ya juma,
Siku gani? Siku gani jamani? Ambayo ni
Jumapili. Amen.
Hata siku ya kwanza. Najua wameifasiri kisabato, lakini Biblia haihitaji fasiri yako, imeshajifasiri, imeshajieleza yenyewe.
Amen. Amina. Amen.
Hata siku ya kwanza ehe,
Ya juma, tulipokuwa tumekutana ili kuumega mkate.
Tulipokuwa tumekutana, maana yake ni wao kwa wao.
Kutana. Wao.
Sasa tulipokuwa tume, ni hilo andiko moja ndio linaonyesha walikutana siku gani, siku ya kwanza ya walipokutana ili kuumega Ehe,
Amen. Amen. Juma. Mkate. Paulo akawahutubu.
Akahubiri.
Amen.
Kule imetumia he preached, akahubiri.
Amen. Amina. Akiazimu kusafiri siku ya pili yake,
Ambayo ni Jumatatu. Ehe,
naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Inatosha.
Amen.
Maana yake walikuwa na ibada.
Amen.
Paulo akapreach, akahubiri.
Amen. Amen.
Ilikuwa imeanza muda kama huu labda mpaka usiku wa manane.
Amen. Amen.
Jamaa mmoja akadondoka, kalemewa na usingizi, ilikuwa ni gorofani, kaanguka mpaka chini.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Mwanaume akatoka vibarani akaenda pale akamwombea, akafufuka, injili ikaendelea.
Amen. Amina. Amen.
Hakuwa wazembe wazembe kama sisi.
Amen.
Shafika saa 6 mtu anaweza kuanza mchungaji bado tu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Walipenda neno la Mungu kuliko chochote.
Amen.
Walipenda neno la Mungu kuliko chakula.
Amen.
Na naomba roho hiyo irudi hapa kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mitume siku ilibadilika, wakaanza kukutana wao kwa wao siku ya kwanza ya juma. Kwa faida yako kasome swali la 4.
Amen.
Nabii ameeleza kiundani pale.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini walikutana siku ya kwanza ya juma? Nabii anasema ili kuadhimisha ufufuo wa Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amen.
Na hakuna kitu kikuu kama ufufuo.
Amina. Amen.
Bila ufufuo tumepotea, hatuna tumaini.
Amen.
Wenye dhambi wangebaki wenye dhambi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Nabii anasema siamini sasa kama uko mbali sana nyikani, mahali fulani, au huko kule nje kwa safari ya kuwinda, hakuna kanisa karibu, kitu kama hicho.
Umeenda huko polini, unawinda huko polini, hakuna kanisa. Sasa unafanyaje? Huna cha kufanya. Bwana wabariki.
Amen.
Bwana wabariki. Sasa huku tunakuuliza wewe usienda kanisani, uko polini? Haleluya. Swali langu, uko polini sasa? Hakuna kanisa hapo ulipo. Na nabii amekwambia nenda hata kwenye mkate nusu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa huna udhuru, si ndio? Amina.
Amen.
Hapo hakuna lolote wezalo kufanya. Na kama ulikuwa ukivua samaki, naamini hilo lingekuwa sawa. Hakuna kanisa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini haleluya, kama uko karibu na mji au karibu na mahali kanisa linaendelea, ya kupasa uhudhurie kanisa kwa vyovyote vile, mahali fulani. Amen. Amen. Na kusanyiko linasema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami ninaamini kwa habari ya kufanya kazi, naamini kama ng'ombe yumo shimoni au jambo fulani linapaswa kutendwa Jumapili, endelea ukalifanya. Kama ni jambo fulani ambalo huwezi kujizuia, ilipasa lifanyike hivyo.
Amen.
Nasikia jamani, kama una jambo ambalo ni lazima, kunaomba muiache Jumapili wakfu kwa ajili ya Bwana. Amen.
Amen.
Ukitoka hapa kanisani, nenda katafakari uliohubiriwa, nenda kayapitie tena, yazidi kuingia ndani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Labda kama kuna jambo ambalo nabii anasema ni la lazima. Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huu ni utaratibu wa kanisa jamani.
Amina.
Tunataka ili kanisa lifuate utaratibu wa nabii vizuri kabisa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Eh? Lakini kama anasema kama unafanya jambo fulani huwezi kujizuia, ilipasa lifanyike hivyo. Lakini kama unalifanya tu na kungoja hadi Jumapili ifike ndipo ulifanye, au ulifanye tu hivyo, umekosea.
Amina.
Umefanyeje?
Umekosea.
Unaona?
Amen.
Yatupasa tusifanye hivyo.
Amen.
Yatupasa tuheshimu hiyo siku takatifu.
Amen.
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 Kumbe nabii anataka hadi hii siku mwaminio aiheshimu.
Amen.
Siku ambayo Bwana Yesu Kristo alivunja muhuri wa Pasaka.
Amen.
Iheshimiwe.
Amen.
Ni Roho wa Mungu kizazi hiki.
Amen.
Anafundisha waamini.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa kumbuka, enda kanisani mahali fulani, mahali popote.
Amina. Amen.
Imeeleweka?
Amina.
Imeeleweka kwamba ni dhambi kutokuja ibadani, si ndio?
Amen. Amen.
Muda unapopaswa kuja ibadani, umekataa neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Dhara la sita na la mwisho. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Inaonyesha huna Roho Mtakatifu.
Amina. Amen.
Usipokuja ibadani inaonyesha hakuna Roho wa Mungu ndani.
Amina. Amen.
Na kama hakuna Roho wa Mungu ndani, hicho ndio kifo chenyewe.
Amina.
Unaweza ukaniambia alikuwepo, basi ameruka.
Amen.
Kaenda zake, huwa anaruka.
Amen.
Ukifanya kitu ambacho si neno na kuonya usikia na kuonya usikia na kuonya usikia, mwisho anakuacha.
Amen.
Anaenda anakaa pembeni mpaka utakapojiweka sawa.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Inaonyesha huna Roho Mtakatifu. Na kama alikuwepo, basi kasharuka zake.
Amen.
Akakuacha wa kidini na mwenye nukuu nyingi.
Amina. Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Sasa tusome nabii. Sio kasema ndugu amesema hatuna Roho Mtakatifu, si mimi ninayesema.
Amen.
Tusome nabii. Bwana abariki sana.
Amen.
Kushawishika kisha kuhusika.
Amen.
91 na 92. Kifungu cha 91 na 92. Ni wa tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 60 Mwaka 62. Nabii anasema sasa kuna watu wengi sana wanaosema kama ukitetemeka funga macho yako, fanya mambo ya kila namna upate mihemko, unapata roho rafiki. Bwana Yesu abariki sana. Tumetoka madhehebuni kule, si ndio? Wanapoombea watu Roho Mtakatifu kuna vituko vingi, si ndio? Sema asante Yesu, asante Yesu. Unaanza asante Yesu, asante, mpaka unakosea. Au tena asante, asante, tayari ameshajazwa. Amen. Kumbe kachanganya maneno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, nimekaa huko mimi ni Mpentekoste. Baba yangu alikuwa mchungaji, nimelelewa huko, nimezaliwa huko, nafahamu michezo yetu kule. Lakini nashukuru Bwana amenitoa kwenye hiyo michezo. Amenileta kwenye ujumbe wa saa. Haleluya. Sema asante, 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 asante. Endelea, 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 endelea. Huyu ni Petro akifanya hivyo. Huyu ni Paulo akifanya hivyo. Huyu ni Yohana akifanya hivyo. Hamna. Anakujaga mwenyewe. Saa usiyodhani, wakati usiodhani. Amen. Na akija hahitaji wewe umsaidie kusema asante.
Amina. Amen.
Anakuja.
Amen.
Na asipotaka hata useme asante 10,000.
Amen.
Haji.
Amina.
Ndio maana anasema unapata roho rafiki.
Amina.
Na wengi wanapata roho. Ndio maana wanabishana mpaka na maandiko.
Amen.
Na anakuambia nimejazwa Roho Mtakatifu, haleluya. Nimenena kwa lugha. Alafu mletee ubatizo ni katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Si Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nakwambia ibilisi hiyo, pinga Kristo. Sasa unawaza ni roho gani kajazwa huyu mhubiri?
Amen.
Roho aliyeiandika Biblia hawezi kuikana Biblia.
Amina.
Ataiamini Biblia yake. Kila mstari, kila yote, kila nukta. Huyo ndio roho wa Biblia.
Amen.
Kwa hiyo ukiniambia si, naambia Petro alisema mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Je, una roho kuliko Petro? Una roho kuliko Paulo? Tuambie ni roho gani basi? Maana kuna roho nyingi.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Naambia unapata roho rafiki.
Amina.
Lakini kama maisha yako hayalingani na yale unayokiri, basi roho ulio nayo ina kasoro.
Amina.
Roho wa Mungu akijaza, kuna maisha anaanza.
Amen.
Kuna maisha anaishi. Ataishi kila neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Unaona? Na ni kweli, unaona? Sasa 92 naomba hii unisikilize.
Amina.
Wewe huna budi kuwa na hakika Roho Mtakatifu ataleta maisha matakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu ataleta maisha matakatifu.
Amina. Amina.
Sio?
Amen.
Atakufanya kijana ukae mbali na jinsia isiyo ya kwako.
Amen.
Atakufanya binti ukae mbali na jinsia isiyo ya kwako.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Huyu ni Roho Mtakatifu. Atasafisha mpaka mawazo yako.
Amen.
Atasafisha mpaka hisia zako.
Amen.
Utakuwa unatafakari neno kila wakati. Atabadilisha, hutatazama pornography kwenye simu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Utatazama kwaya zinazoimba vizuri.
Amen.
Utatazama mahubiri. Huyu ni Roho Mtakatifu. Anabadilisha mpaka shauku yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu ataleta maisha matakatifu.
Amen.
Angalia makanisa ya Kipentekoste leo. Hakuna maisha matakatifu.
Amen.
Jamani, tumetoka huko.
Amen.
Tumeona mengi huko.
Amen.
Tumeona mengi wapendwa. Hakuna maisha.
Amina.
Ni disco tu kanisani, baada ya disco kila mtu anaendelea na tabia zake za dhambi.
Amina.
Hapa marufuku.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen. Ataleta maisha matakatifu, hiyo ni kweli. Na kama shauku hiyo imo moyoni mwako, amina, kama itakulazimu kujilazimisha daima kujaribu kujitahidi na kufanya yaliyo mema, na ulimwengu ungali unaona njaa ndani yako, basi kuna kasoro fulani.
Amina. Amina.
Yaani unaona Ukristo ni kujitahidi, si ndio? Eh? Yaani unajitahidi mpaka unaona kama tunakutesa, unaona kama ni mzigo.
Amen.
Eh?
Amina.
Amen. Ukijikuta huko hivyo kuna kasoro.
Kwa sababu Yesu alisema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amina. Amen.
Ukristo ni laini, Ukristo ni mwepesi, lakini mpaka wewe ufe, yeye aingie, aishi maisha yake mwenyewe, utaona Ukristo ni laini. Lakini kama bado uko hai, Ukristo ni mgumu, mpendwa.
Amen.
Kiambia dada, njoo na nywele zako zibaki ziwe natural, usiziweke dawa, usiziweke chochote, utaona Ukristo ni mgumu sana, kwa sababu bado hujazaliwa na Kristo, hujapata huo uhai wa Ukristo.
Amen. Amen.
Lakini ukishaupata hauoni shida, unafurahia neno. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nabii anasema Roho Mtakatifu ndani yako hata uonee ulimwengu njaa,
Amina.
atamwonea Mungu njaa.
Amina.
Kama ni vigumu kwako kwenda kanisani, nasikia hiyo, kwenda wapi?
Amen. Amina. Kanisani.
Kanisani, na kujitahidi kuja wakati kanisa limefunguliwa, roho huyo ana kasoro.
Amen. Amina.
Nabii akwambii moja kwa moja si Roho Mtakatifu, ila anakwambia tu huyo roho ana kasoro, alafu ujaze mwenyewe.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama huyo roho hakupeleki kanisani, milango inapokuwa imefunguliwa kwa ajili ya ushirika, huyo roho huyo ana kasoro.
Amina.
Na mimi nasema ana kasoro kubwa, sio roho wa maandiko.
Amen. Amen.
Sijali unahubiri kama radi, sijali unanukuu, unajua Biblia nzima umeikariri kwa kichwa.
Amen.
Unaweza ukakariri kama shetani alivyoikariri kwa Yesu, akanukuu vizuri na akamwambia imeandikwa, na ni kweli imeandikwa katika Zaburi ya 51, si ndio?
Amina. Amen. Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Lakini alinukuu kimakosa.
Amen.
Haleluya! Hakuwa na ufunuo nayo.
Amen.
Kwa hiyo si kunukuu, tunataka ufunuo basi wa hiyo nukuu nayo nukuu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo roho huyo ana makosa, anajaribu kukuweka mbali na Mungu. Amina.
Amen.
Roho wa Mungu atakuelekeza moja kwa moja kanisani kila wakati, kila wakati mlango utakapofunguliwa kwa ajili ya ushirika, hata kuelekeza Jumapili tu, hata kuelekeza Ijumaa tu, atakuelekeza kila wakati mlango wa kanisa unapofunguliwa kwa ajili ya ushirika.
Amen. Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Huyo ndio roho ninayemjua mimi.
Amen.
Alimwelekeza Petro kila wakati, walikwenda kusali saa 9 alasiri mpaka kiwete anatembea.
Amina. Amen. Amen.
Wewe unakuja saa 11.
Amen.
Angalia roho uliye naye ana kasoro.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Laiti ningekuwa mwinjilisti ningeikong'ota hiyo vizuri, lakini nami roho wangu ameshaikong'ota mahali fulani.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Huyu pepo tumempiga risasi, kama hajafa vizuri nampiga tena.
Amen.
Huyo roho ana kasoro, anakupeleka mbali na Mungu, anataka kukuua nafsi yako, anataka kukushusha kuzimu.
Amina.
Mkatae, mpe talaka yake.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Amina wapendwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Nabii anasema Roho wa Mungu atakuelekeza moja kwa moja kanisani kila wakati mlango utakapofunguliwa kwa ajili ya ushirika. Na Bwana, unaona? Kwa hiyo huna budi kuwa na uhakika na jambo hilo. Sasa wakati umekaribia, jichunguze roho uliyejaza anakupelekaga wapi,
Amina.
si ndio?
Amina.
Si ndio? Anakuongoza kwenye mambo gani?
Amina.
Ndio utajua ni aina gani ya roho uliyejazwa.
Amina.
Shalom.
Shalom.
Amen.
Amen.
Amen. Roho wa Mungu atakupeleka mbinguni kila wakati, atakukumbusha habari za mbinguni, atakupeleka kwenye mambo ya mbinguni mbinguni, hatakupeleka kwenye mambo ya ulimwengu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen kanisa.
Amen.
E, nami tumetibiwa vizuri, niko na sindano hapa ya sijui ya kwinini sijui ya nini, si ndio?
Amen. Amen.
Na kama ulikuwa mgonjwa si una malaria sugu, na mimi nimeshapata dawa yake. Kama haijatibiwa, Bwana ataituma nyingine kutoka hata Kongo ikushughulikie vizuri.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Ngoja niongeze dozi nyingine. Ibrahim na uzao wake baada yake.
Amen.
Ujumbe huo. Ibrahim na uzao wake baada yake. Wa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 61. Mwaka 61 kifungu cha 53 hadi 56. Hadi 53 hadi 56. Nabii anasema, Bwana awabariki sana. Leo wahudumu leo wana wakati mgumu sana kuwapeleka watu wao kwenye mkutano wa maombi Jumatano. Wana wakati, na ni kweli Jumatano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jumapili tunajaa. Hainaga shida kabisa. Hata na viti sasa tunabebaga vyote. Jumatano tunabebaga tunapunguza. Wabebaji wanafahamu. Tunapunguza maana tunajua hawatakuja wengi. Lakini Jumapili mpaka na mawe mengine yanapangwa huko. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sababu watu bado ni Wakatoliki. Amen. Sawa, najua wengine mna kazi kweli, mmefungwa. Mimi sina shida na nyie. Nina shida na huyu mzembe huyu. Huyu ambaye kwa ajili hana sababu ya msingi. Mimi ndio naongea naye huyu, huyu ana pepo. Na leo tumekuja na tiba. Ni neno la wakati lilofunuliwa. Haleluya. Leo wahudumu wana kazi, wana wakati mgumu sana. Ukweli tuna siku moja, Bwana awabariki sana. Niwape tu ushuhuda, Roho wa Mungu alinitia moyo. Nilikuja hapa. Sina siku nilikuwa nimefunga. Ndio ile siku mpaka nilipata shida hapa nyumbani. Bwana Yesu abariki sana. Nimechoka na mwili wangu kidogo umekuwa na shida fulani. Bwana Yesu abariki sana. Nikabeba viti, nikabeba vyombo, nikachota maji mpaka nikachoka kabisa. Kaambia Bwana, hii kazi ni ngumu sana. Bora tu niache nikafanye shughuli zingine. Bwana Yesu abariki sana. Bwana teseka, mimi sina washirika. Sina kondoo wanaojitambua. Mbona kazi ngumu, kanisa lina miaka mingi, halijaanza leo wala jana. Linaumiza sana. Nikaumia, nikawa natembea tu kwa huzuni, nimevunjika moyo. Bwana Yesu abariki sana. Sasa wakati natoka tu nimefika hapa, kitu fulani kikanizungumzia. Amina. Amina. Kazi yako si bure. Bwana awabariki sana.
Amen.
Bwana awabariki sana. Thawabu yako huku ni kubwa, wala hutakumbuka taabu yako. Ikanitia moyo. Kaambia Bwana nijalie nisonge.
Amen.
Nipe neema kubwa. Na Mungu akaanza kutoa neema. Naona anawaleta watoto wake, anawapa neema ya kutambua wajibu wao. Mzigo unakuwa mwepesi na Mungu awabariki sana. Ndio maana leo nikawamwagia maua yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Amen. Kwa hiyo wapendwa, ni kazi ngumu sana kuwa mchungaji. Sio kazi ya kukimbilia. Ni kazi ya kutoroka uwezavyo kutoroka. Bwana Yesu awabariki sana. Amina. Lakini wewe tuna hakika Mungu amekuita. Kisha jua tu ni Mungu amekuita, basi haina shida. Neema ya Mungu inakuja, inakusaidia. Bwana awabariki sana. Na ninaamini tutaenda vizuri zaidi hapo. Samahani, jambo fulani limetokea, limepoteza pale nilipokuwa nimefikia. Jamani, tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Bwana awabariki sana. Wahudumu leo wana wakati mgumu sana kuwapeleka watu kwenye mkutano wa maombi Jumatano usiku. Wanapenda vipindi vya televisheni na wanapenda burudani. Leo imefika kanisa kama halina kwaya nzuri inayoimba kuliko makanisa yote jirani, watu hawaji, wanakimbilia kwenye kwaya nzuri, kwenye burudani. Yaani kanisani watu wanakuja kuburudika, sio kumwabudu Bwana. Kwaya zimekuwa ni entertainment, burudani, sio ibada tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama wanaimba mfano wafanya watu wasisimke wamwagike jasho, kila Jumapili watauimba wimbo huu ili watu wamwagike jasho. Sio wamwabudu Bwana. Hapa hatuko hivyo. Sisi hatuangalii mdundo wa muziki, tunaangalia ujumbe wa huo wimbo unaniambia nini.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hata mziki uende kulia kushoto, hatuna haja na mziki. Sasa tunataka upigwe vizuri, lakini tunataka huyu Roho wa Mungu anasema nini na mimi kwenye huu wimbo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amina. Haya. Jumapili wengi hawataki kuja kanisani.
Amina.
Wengi wao wananiambia wahudumu ya kwamba viti vya kanisa ni vitupu.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Si ndio? Hata hapa tuna vingine viko tupu, japo wengine wamesafiri safiri. Sawa, Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Wenda angekuwepo vyote vingejaa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Ni vitupu kwa sababu watu wanaanza, ulimwengu unatoa utabaka mwingi sana na madoido mengi sana na mapambo juu ya vitu vya ulimwengu, nayo watu wanavutiwa nayo.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sasa hiyo inaonyesha ya kwamba kwanza kabisa hawakuwa na kitu kwa kuanzia.
Amina.
Ndani huna kitu.
Amina.
Ukiwa hivyo wewe ni kopo ndani, huna kitu, na kitu ni Kristo, hayupo.
Amina. Amen. Kitu. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Kwa kuwa kama unampenda Mungu, anasema usingeweza kujitenga na kanisa.
Amina. Amen.
Kama unampenda nani?
Mungu.
Mungu. Usingeweza kujitenga na nini?
Na kanisa.
Na kanisa. Wasingeweza kukufunga kwa minyororo ukae mbali nalo.
Amina. Amen.
Amina.
Amen.
Kama unampenda nani?
Mungu.
Kama kuna kitu cha kumpenda nani?
Mungu.
Mungu ndani yako, huwezi kukaa mbali na kanisa.
Amina.
Hata wangekufunga na minyororo, wasingeweza kukuweka mbali na kanisa.
Amina. Amina.
Nabii anasema.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amina. Hawezi kumficha mwaminio kutoka kwa Mungu. Yeye moyoni mwake leo huenda amedanganyika kabisa. Sasa kuna watu wengi ambao kwa kweli wanafikiri kwamba wako sahihi, lakini kama ungesimama tu na uiangalie maisha yako, ungeona Roho wa Mungu hayuko mle ndani.
Amen.
Hayuko.
Amina.
Ha?
Hayuko.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na anapokuwa hayupo, kuna roho mwingine.
Amen.
Huwezi ukabaki tupu. Siku zote una roho fulani.
Amen.
Pale ndani ni nafasi iliumbwa ikae roho fulani.
Amen.
Kwa kama utapambana akae roho wa Mungu, kuna roho mwingine atakaa na kukuongoza.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kama haambatani na Biblia, basi kuna kasoro na huo ujuzi ulionao.
Amen. Amen.
Kwa hiyo huna budi kurudi na kujiweka sawa na neno, upate kuona kama uzima wa Mungu uko ndani yako.
Amen. Amina.
Kama unaupenda ulimwengu kuliko unavyopenda mkutano wa maombi. Amen.
Amina.
Kama afadhali angalie kipindi cha television kuliko kuomba, una kasoro.
Amen. Amina.
Mungu akubariki ndugu kwa kusema kweli. Amen.
Amen.
Una kasoro.
Amen.
Amen.
Amina.
Na mahubiri kama haya waaminiwa hawayataki.
Amina.
Wanataka kukwambia wewe ni bibi harusi, haleluya. Huna dhambi. We lazima tuzikungute kwanza zikutoke.
Amen.
Alafu ndio tumwambie huna dhambi.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama afadhali ufanye safari Jumapili.
Amen.
Nabii anakataa hata kufanya safari, labda iwe lazima kama alivyosema kule.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kama afadhali ufanye safari Jumapili alasiri badala ya kwenda kanisani, una kasoro mahali fulani.
Amina.
Kwa sababu ulipo moyo wako ndipo zilipo hazina zako pia.
Amina. Amen.
Kwa hazina zako zinaonyesha moyo wako uko wapi.
Amen.
Maisha yako yanaonyesha moyo wako uko wapi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jamani, somo letu ni umuhimu wa ibada kwa waaminio.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tuko kwenye operation.
Amina.
Operation kali kuliponya kanisa litoke kwenye hali hiyo.
Amina.
Amina.
Amen.
Sasa bado nina muda. Amina.
Amina.
Mambo ya kuzingatia unapokuja ibadani.
Amina.
Tumeshaona madhara ya kutokwenda kanisa. Mmeyafahamu vizuri. Na yanarekodiwa Yahitaji ndugu atawapatia. Bwana Yesu abariki sana. Mambo ya kuzingatia unapokuja ibadani au unapokwenda ibadani. Jambo la kwanza, hakikisha una Biblia. Hapa pagumu. Wangapi? Hebu inueni Biblia zenu. Tufanye tu mtihani mdogo. Inua Biblia zenu. Asante, Bwana wabariki. Inueni simu zenu. Huu ni mtihani mdogo tu. Inueni simu zenu. Wengine hamna. Inua simu, inua tu, hata kama ni kiswaswadu, wewe kiinue. Sasa unaangalia simu ulionunua, ulioinua, ya havifanani kabisa. Bwana Yesu abariki sana. Lakini uliweza kununua simu, ukashindwa kununua Biblia, silaha yako kama Mkristo. Jionee aibu. Ngoja na mimi niseme shame on you. Aibu kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Ningesema tusimameni mnione mlivyovaa. Nguo uliyovaa wakati mwingine imezidi thamani ya bei ya Biblia.
Amen.
Lakini uko tayari kuvaa nguo ya 50,000, 35,000, laki, ukashindwa kununua Biblia.
Amen. Amina.
Kuonyesha ni kutokujali Mungu.
Amina.
Ni kutokupenda Mungu.
Amina.
Ni kudharau Mungu.
Amina.
Hata kama una simu kubwa ya milioni 10, bado beba Biblia kuja ibadani.
Amen.
Biblia ni Biblia na simu ni simu.
Amen.
Sijakataa Biblia za kwenye simu, tunazitumia na zimeturahisishia na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini beba hii.
Amina.
Hata kibaka kikuona dada au kijana kikuona dada unakuja kanisani, hawezi kukupigia mluzi.
Amen.
Najua wewe ni mtu tofauti.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Beba na Biblia kwa hapa kanisani, ninaagiza kwa kila mwaminio.
Amen.
Tafuta Biblia.
Amen.
Wengine tuliwapa Biblia kipindi fulani, zimeshachakaa, zimeisha, hazifai, karatasi hazieleweki.
Amen.
Lakini gauni lako unalitunza vizuri, ila kitabu ambacho kinakupa uzima wa milele huna muda nacho, hata ukitafutia cover kama hivi. Ni kutokujali.
Amen.
Nimesema nisiposema mimi hakuna wa kusema.
Amen.
Mimi ndio mchungaji wako.
Amen.
Lazima nikuambie ukweli.
Amen.
Tafuta Biblia. Sasa kama huna Biblia unasoma nini? Bwana abariki sana.
Amen.
Ni askari gani asiye na silaha? Si atavamiwa na adui saa yote. Ataharibiwa saa yote. Tuache uzembe.
Amen.
Tuache uzembe. Huo ni uzembe wa viwango vya juu na Mungu hautaki hapa kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Nabii anasema, ngoja kwanza, hakikisha unapokuja ibadani una Biblia mkononi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, una daftari la kuandikia notes. Sababu tulisema hapa tunakuja shule kwenye mafunzo. Kwa hakikisha una Biblia, una daftari, wewe sio kompyuta. Hata kompyuta lazima tusifu vitu, haijisave yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hakikisha una daftari na hakikisha una kalamu. Huyu ndiye Mkristo naye mtaka hapa Mkuti. Haleluya. Anapokuja shuleni ana vitu vitatu. Ana Biblia, ana daftari, ana kalamu. Manake anaandika. Sio anakaa tu anashangaa, ndio maana mnasinzia wengine.
Amen.
Ndio, haujishughulishi hata kuandika. Hauko makini hata kusikiliza kinachohubiriwa. Lazima usinzie.
Amen.
Sababu mzembe wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Laiti ningekuwa mwinjilisti. Haleluya.
Amen.
Bwana abariki sana. Amen. Kwa lazima una vitu vitatu: Biblia, kalamu na daftari. Kiwezekana na jumbe au na tablet yako.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Bado mnanipenda? Bado mnanipenda? Kwa maneno ya kukatakata kama haya, lakini yanakutibu, yanakusaidia. Kwa sababu ninaandaa askari. Askari gani asiye na silaha bwana? Askari gani asiye na daftari anaandika mbinu anazopewa na mkufunzi wake? Huyo askari mzembe huyo.
Amen.
Ameshashindwa kabla hata hajaanza vita.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana hamkomai, miaka nenda rudi, bado uko mchanga tu.
Hata ukamwambia ndugu, simama utuhudumie hapa, huna la kusema kwa sababu mzembe mkubwa. Amen. Amen. Miaka 10 huko kwenye ujumbe, miaka 4 itakiwa miezi 6 tu huko kwenye ujumbe hapa unasaidia. Tukwambia ndugu, njoo shule ya Jumapili hapa, unasimama unasema kitu na kinasemeka.
Amen.
So unatupigia tu porojo, Yesu alikwenda, unajua nabii, unajua miaka 10 kwenye ujumbe unafanya nini? Uzembe huo.
Amen.
Wakati mwingine tukipata nafasi ya kusema, acha tuseme.
Amen.
Alafu ndugu ndio tunawategemea, mnatuangusha. Haleluya.
Amen.
Haleluya ndugu. Hebu nizisikie amina zenu. Haleluya.
Amen.
Hiyo imeingia hiyo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kuja hapa ndugu, basi hapa tuimbishie ndugu, hata kuimbisha yani ndugu. Hivi hivi mnaanzeje? Miaka 10 upo kanisani unaona wanavyoimbisha wenzako. Ujifunze. Unaona tunavyohubiri hapa. Si unajifunza? Ndugu kasa nyumbani kwako unafanyaje ibada basi na mke wako? Sinataka muwe na ibada za familia.
Amen.
Na inabidi uwe na cha kusema kama baba wa familia.
Amen.
Kwani ni uongo? Acha niwaseme leo.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mnanitisha huko nyumbani, dada zetu watakuwa na wakati mgumu.
Amen.
Ndio.
Amen.
Hey, mna ibada unafika unaambia, sasa naona kila mmoja ajiombee mwenyewe. Baba wa familia hana cha kusema, hana mada.
Amen.
Kila mmoja ajiombee mwenyewe. Ni maombi ya kimya kimya, kila mtu kivyake. Siku ya kwanza inapita, ya pili tena kila mmoja ajiombee mwenyewe. Tutakuwa na nyumba. Kila ndugu ni mchungaji wa familia.
Amen.
Na kama mchungaji lazima uwe na chakula cha kanisa lako.
Amen. Amen.
Na lazima ukitafute.
Amen.
Usome Biblia.
Amen.
Hata kama una mko na mke wako, usome Biblia, uwe na chakula. Nabii alimhubiria mkewe mpaka usiku wa manane. Tulisomaga.
Amen.
Kabla ndugu Bwana anamwambia, "Meda, leo nina ujumbe. Nakereketa moyo.
Amen.
Nataka kukuhubiria."
Amen.
Na dada akuwa mbishi.
Amen.
Akasema nimechoka na kufua nguo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema amina ndugu Branham.
Amen.
Nabii akaanza, Mkristo halisi apikiswi na upepo.
Amen.
Haleluya, mke wangu. Dada anajibu amina ndugu. Mpaka saa 6 usiku.
Amen.
Tunataka wandugu wenye uti wa mgongo namna hiyo.
Amen. Amen.
Sio uti wa samaki. Samaki kimsimamisha anadondoka, hana uti wa mgongo.
Amen.
Imara.
Amen.
Anadondoka. Nataka wandugu wenye uti wa mgongo.
Amen.
Familia ni familia.
Amen.
Sasa kama wewe mwenyewe tu hata mjumbe usomi, Biblia usomi. Utapata jumbe za kuongea na mke wako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndio maana tukipanga vipindi hapa mbio. Ah, ndugu najua sitakuwepo tu ndugu.
Amen.
Na kazarura fulani hivi.
Amen.
Lakini unaposoma kila kitu Bwana atakupa kitu kila siku.
Amen.
Kwani unaposoma kila siku kuna vitu unavipata.
Amen.
Hivyo hivyo ndio unahudumia wenzako.
Amen.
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 Unaposoma Biblia kuna vitu unapata mle.
Amen.
Kuna vitu vinakubariki. Mpaka unasema amina Bwana Yesu, asante.
Amen.
Tukikupa nafasi hivyo hivyo.
Amen.
Njoo hapa sema.
Amen.
Mtu mwingine atabarikiwa.
Amen.
Hapa hii ndio wahubiri tunawategemea, ndio wachungaji wa baadaye.
Amen.
Hapa tutatoa wachungaji, tutatoa walimu, tutatoa wainjilisti, tutatoa mitume.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kama wazembe wazembe tutakuwa na mitume gani? Si hata makanisa yatakuwa mazembe huko mnako kwenu. Hatutaki uzembe.
Amen.
Hili ni kanisa, kanisa la kimishonari.
Amen.
Linapaswa likae kimishonari.
Amen.
Litembee kimishonari.
Amen.
Haleluya ndugu. Tumeelewana vizuri? Hizo amina zitoke ndani na ziishiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Sasa jambo la kwanza, hakikisha una Biblia, daftari na kalamu. Haya tunayokuhubiria unaweza ukaja ukayatanua tu zaidi. Labda leo nimehubiri umuhimu wa ibada, kona fulani imekubariki. Baada ya miezi kadhaa unakuja unalihubiri, bado liko hai.
Amen.
Ni neno la Mungu.
Amen.
Sio mpaka utafute masomo yako. Unaweza ukachukua hata somo la mkutano fulani lilikubariki, ukakaa na nabii wako kule chumbani, Roho wa Mungu akalitanua akakupa na vitu ambavyo mhubiri hakuvisema siku hiyo.
Amen. Amen.
Lakini viko kwenye ujumbe.
Amen.
Ukaleta mtoto wa Mungu akabarikiwa.
Amen.
Lakini kila siku ndugu, mimi sina ndugu. Mimi ndugu sina karama ya kuhubiri. Nyumbani kwako unafanya?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen. Amen. Najua familia zetu zimepona leo.
Amen.
Wadada wana wakati mzuri.
Amen.
Shalom ndugu.
Shalom.
Amina.
Amen.
Na Biblia inasema kwenye ujumbe Ufunuo wa Yesu Kristo kifungu cha 22. 22. Anasema maskani haya hapa, basi mtu yeyote anayetaka kuja amekaribishwa kuja.
Amen.
Amina.
Amen.
Njoo tu moja kwa moja.
Amen.
Kwa hiyo ninawaalika mlete Biblia zenu moja kila mkutano.
Amen. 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 Amen.
Njoo na Biblia kila mkutano, na mje na penseli.
Mkutano.
Yaani kwa anatumia nini? Penseli na karatasi. Biblia, penseli na karatasi. Jamani, ni nabii. Na wewe kama unaamini nabii, amini na hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili, unapokuja kanisani, mambo ya kufanya, weka kando kila wazo la ulimwengu, stress za maisha, hali ngumu ya uchumi, hujala, hujanywa chai. Hey, mwingine anakuja hapa anaanza leo sijanywa chai. Neno linaendelea anaanza leo sijanywa chai. Mwimbo unaimba leo sijanywa chai. Ha! Mungu akubariki uliyesema amina huko nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mwingine anakuja hapa anaanza sina kiatu kizuri kimetoboka. Neno linaendelea kiatu changu kimetoboka. Nyimbo zinaendelea kiatu. Ah. Mwingine na nguo moja tu. Yesu alikuwa na moja pia. Kanzu moja tu na kulalamika. Wewe unalalamika nini? Haleluya. Paulo alikuwa na joho moja tu. Koti moja tu akilisahau mpaka anawaandikia watu. Na koti ndio liacha kule uniletee. Huyo ni Paulo. Sasa wewe ndugu, hafu na ibada nzima unakuwa una stress. Uko sawa?
Hapana.
Hauko sawa.
Amen.
Kwa kweli hauko sawa. Elia alivaa ngozi. Yohana alivaa ngozi.
Amen.
Tinga za ngamia. Ngozi.
Amen.
Wewe una nguo kuliko hata Yohana.
Amen.
Na kulalamika Yohana kwamba jamani, sasa sina nguo, sitahubiriaje hapa na tufunge ibada maana sina nguo nzuri ya kuhubiria hapa mibarani. Hakufanya hivyo.
Amen.
Bwana atuponye.
Amen.
Bwana atuponye na stress za ajabu zisizo na msingi tunapokuja ibadani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, mke wangu leo hata hajanisalimia. Yaani ibada inaendelea, mke wangu hajanisalimia.
Amen.
Ume mke wangu hajanisalimia. Kachelewa kuamka, kanichelewesha. Oh, mume wangu hajaninunulia mafuta ya nywele. Neno linaendelea, mafuta ya nywele. Ndio shetani atakunasa hapo usisikilize ujumbe.
Amen.
Na atakwambia kweli hajakununulia, mume mbaya huyo hakupendi, na ibada inaendelea.
Amen. Amen.
Jamani, hayapo.
Yapo.
Hayapo.
Yapo.
Hayapo.
Yapo.
Tunayapiga kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni mapepo haya.
Amen.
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 Amina.
Hayo ni mambo ya kufanya unapokuja ibadani ili unufaike na ibada.
Amina. Amen.
Mwingine anakwambia, yule mwimbaji naye hajui kuimba, angalia yule wimbo. Angalia alivyokosea. Kaenda kushoto kabisa. Waimbaji wengine bwana sio wanafanyaga nini mibarani.
Amen. Amen.
Ndugu anaendelea kuimba, wewe unabaki tu hadi hata kuimba yani. Yaani mchungaji angalia hata watu wameweka mibarani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ah, ile kinanda naye ndugu anajua hata kupiga kinanda. Angalia kinanda lialia huko. Kinaleta tu makelele hapa. Ndugu wengine bwana, bora hata wangeondoka huko. Na ibada inaendelea.
Amen.
Mwingine ni jengo yani wameweka makenchi vibaya. Yaani ile kenchi lingekaa lingependeza zaidi. Hayapo.
Yapo.
Hayapo.
Yapo.
Leo tunayasema.
Amina.
Leo tunapiga risasi.
Amen.
Hayo ni mapepo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Laiti ningekuwa mwinjilisti, mambo yangekuwa mazuri zaidi ya hapo. Bwana wabariki sana. Au tumuite yule ndugu ananiwa Malawi siku moja aje apige pige, tuchemshe chemshe tena.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Haleluya! Tunataka kanisa watu wakija ibadani mawazo yamezimwa kabisa, wanawaza jambo, Yesu una ujumbe gani na mimi leo?
Amen.
Una jambo gani unataka nifanye Bwana?
Amina.
Wapi nimepungua Bwana?
Amina.
Je, utanena kupitia mwimbaji? Je, utanena kupitia mpiga kinanda? Je, utanena kupitia huyu anayeshuhudia? Niko tayari kukusikia Bwana.
Amen.
Ukija hivyo utapata kitu.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amina.
Kwa hiyo weka kando kila wazo.
Amina.
Hata kama huna chakula, umepata chakula kwa kuwaza, kinakujaga kwa kuwaza.
No.
Si ni Mungu anakileta?
Amen.
Basi omba basi.
Amen.
Tutakuona maana kuliko kuwaza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Some nabii. Mary's belief. Imani ya Mariamu.
Amen.
Amen.
Amina.
Kifungu cha 38 wa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 60. Tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 60. Kifungu cha 38.
Amina.
Thinking on him.
Fikiri juu,
Kumwazia yeye. Oh, if we didn't have so many other things.
Kama hujafanya jambo ambalo watu wengine hawajafanya,
Kama hatukuwa na mambo mengi mengine in our minds,
katika nia zetu au akili zetu, unajua,
you know, sometimes we will come to church
wakati mwingine tunakuja kanisani Tunafikiri kuhusu kesho.
thinking about tomorrow. Amen.
Amen.
Tomorrow I got to do this.
Kesho nitaenda kufanya hili.
The next day I have got to do this.
Siku inayokuja nitafanya hili.
The next day,
Siku inayo ijayo, siku nyingine, Siku nyingine.
another day, another day. Hey, wiki nitafanya hivi.
Amen.
Nitajenga hapa choo cha ndani ili mke wangu ajisikie vizuri. Huko ibadani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Alafu kesho kutwa nitaweka na banda la kuku hapa la kisasa kabisa. Alafu Jumatano nitapiga rangi humu ndani. Huko ibadani.
Amen.
We, bora ungebaki nyumbani.
Amen. Amen.
Haina maana kuwa, maanake ni mwili wako huko hapa, roho yako iko huko kwenye mabanda.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina.
Amen.
You know sometimes we will come to church thinking about tomorrow I got to do this.
Najua wakati mwingine tunakuja kanisani tunafikiri kuhusu Kesho nitaenda kufanya hili,
The next day I have got to do this.
Siku nyingine nitafanya hili.
When we come to church,
Wakati tunapokuja kanisani
we ought to lay aside every thought.
Tunaweka kando kila wazo.
We ought, tunapaswa
Amen, tunapaswa
to lay aside
kuweka kando kila wazo
every thought and everything of the world, kila kitu cha Tunapokuja kanisani tuweke kando.
na kila cha ulimwengu. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kila wazo, wazo la njaa, wazo la kujenga, wazo la kununua gari jipya, tuweke kando.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
And everything of the world.
Na kila kitu cha ulimwengu.
Leo nataka nisuke msuko fulani. Tunashukuru hapa hakuna kusuka.
Amen.
Bana mchicha kichwani.
Amen.
Tutaifikia hiyo na.
Amen.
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 Hakuna fashion za mitindo ya kusuka hapa ndani. Ni mapepo machafu.
Amen. Amen.
Na tuyataki humu ndani.
Amen.
Tunataka Roho wa Mungu atembee kwa uhuru.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. And everything of the world
Kila kitu cha ulimwengu
and enter into fellowship with Christ.
Na uingie ndani ya ushirika wa Yesu Kristo.
Hey, ingia ndani ya ushirika na Yesu Kristo.
Amen.
Toa mawazo yako, toa stress zako, toa njanja zako.
Amina. Amen. Amen.
Una nguo moja, toa hiyo.
Amen.
Baki na ushirika na huyu mwanamume Yesu Kristo, tumaini la utukufu.
Amen. Amen. Amen.
Aubariki moyo wako wa thamani.
Amen.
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 Eh? Enter into fellowship with Christ
Ingia ndani ya ushirika na Kristo na waabudu, utafakari, ukimwabudu Ndani ya moyo wako au kwa moyo wako.
and worship, meditating, worshiping in our hearts.
Amen.
Tunaingia hapa tukiwa na jambo moja tu, ushirika, kuabudu, kutafakari.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Ndio maana tuna ibada ya kimya, ni kwa ajili ya kuomba kimya kimya na kutafakari jinsi Mungu alivyokulinda wiki nzima na watoto wako, jinsi anavyokusaidia.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Hakuna kitu unalipia hiyo pumzi unavuta.
Amen.
Una mambo mengi ya kufanya wakati wa ibada ya kimya.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amen.
Wewe ni nani hata akuokoe?
Amen.
Awaache maaskofu na mapadre na maparoko huko. Kwa nini wamekuonyesha ujumbe wa saa? Umefanya nini?
Amen.
Una vitu vingi vya kutafakari kuliko kuwaza kujenga.
Amina. Amen.
Hapa huko kwenye mawazo ya kujenga, kurudi nyumbani nenda kawaze.
Amina.
Hata ukiwaza usiku kucha hakuna kukuuliza.
Amen.
Lakini ukiwa hapa kuna jambo moja, ni ushirika na Bwana Yesu.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amen.
Anasema worshiping in our hearts
Mwabudu katika moyo wako na
and giving thanks, kutoa nyimbo.
Amen.
Nyimbo ni sadaka kwa Mungu.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
And praises to him,
Na kumsifu yeye.
thinking of his goodness.
Ukiwaza katika wema wake.
Ukiufikiria wema wake.
Amen.
Badala ya kuwaza una chakula, unawaza wema wa Mungu.
Amen.
Pamoja na kutokuwa na chakula, lakini amekupa uzima wa milele.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
And what he means to us, na kile anachomaanisha kwetu.
Na
Worshiping in the spirit, singing in spiritual songs,
kumwabudu katika roho, ukiimba nyimbo katika roho,
making melodies in our hearts.
Ukifanya sauti katika moyo wako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo tunavyopaswa kuja kanisani, kwenye kanisa la ujumbe.
Amen. Amina. Amen.
Ndivyo tunavyopaswa kuja.
Amen.
Sahau mawazo yenu, muwaze mtu mmoja tu anaitwa Bwana Yesu.
Amen. Amina.
Sahau kuwaza mke wako, sahau kuwaza mume wako, hata kama yuko vipi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Una mume mwingine wa mbinguni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Even the Bible said,
Hata Biblia inasema
if there is any afflicted, let him sing psalms. Kama kuna mtu ana shida, anateseka, ana dhiki, na aimbe zaburi.
Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Be happy, be in meditation.
Kuwa na furaha. Kuwa na matafakari.
Amen.
Amen.
Always expecting God at any moment to appear to you
Kila wakati tarajia Mungu atatokea kwako.
na kukufanyia jambo fulani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unapokuja hapa uwe unatarajia Mungu kukutokea.
Amen.
Uwe unatarajia Mungu kukusemesha. Uwe unatarajia Mungu kukubariki. Uwe unatarajia Mungu kukutendea jambo fulani. Kaa kwa matarajio, na yeye huja kwa wanaomtarajia.
Amina.
Haji kwa kila mtu mpendwa, anakuja kwa wanaomtarajia.
Amina.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Hivyo ndivyo namna ya kufanya unapokuja ibadani.
Amen.
Kuja ibadani katika hali hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sijui yanakusaidia.
Amen.
Yanakusaidia haya mambo.
Amen.
Kuna hali fulani anakutengenezea kiroho.
Amen.
Nataka kuambia mtaona watu wanajazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mtaona wagonjwa wanaponywa hapa.
Amen.
Tukifuata huu utaratibu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Jambo la tatu. Unapokuja ibadani, ingia katika roho ya kuabudu.
Amina. Amen. Amina.
Na nisikie. Jambo la tatu, ingia katika roho wa kuabudu. Sije hapa kimwili. Usikae hapa kama shushushu wa serikali anayepeleleza uhuru wa waamini kama wana kibali ama hawana. Na wengine wanakaa kama shushushu tu, yuko tu. Kuimba haimbi, kuomba haombi, makofi yapigi, kama nguzo tu fulani lililoko kanisani. Kazi kuangalia tu saa kama muda umeisha ama bado.
Amen.
Shalom. Haleluya. Haleluya. Kwa nini hayuko katika roho hata kidogo?
Amina.
Hajui amekuja kufanya nini hata kidogo.
Amen.
Amen. Hatutaki hayo mapepo hapa. Ndio anamzuia roho wa Mungu asitubariki.
Amina.
Kila akitaka kushuka unamzuia, maana hauko kwenye roho hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Tunahitaji kanisa kama la mitume. Siku ya Pentekoste kukaja kama upepo ulioenda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Amen. Amina. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ingia katika roho ya ibada,
Amen.
na kila unachokifanya ibadani kifanye katika roho.
Amina.
Kama utasimama pa kuimba, imba katika roho.
Amen.
Utapiga makofi, yapige katika roho.
Amen.
Utapiga kinanda, kipige katika roho.
Amen.
Utahubiri, hubiri katika roho.
Amen.
Utafundisha, fundisha katika roho.
Amen.
Kila kitu ukifanye katika roho.
Amen.
Hiyo ndio ibada Mungu anataka.
Amina.
Usifanye kuonyesha watu.
No.
Sisi madhehebu unakuja hapa kuimba ili watu wajue una sauti nzuri kuliko wote hapa kanisani.
No.
Kija hapo unaanza haleluya.
Amen.
Amen. Nimechokoza hapo. Nimetonesha vidonda.
Amen.
Acha nivitoneshe kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila kama sauti yako ndio umepewa ya namna hiyo, Mungu akubariki.
Amen.
Ila usiigize sauti usionayo.
Amen.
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 Na kwangu alinakoromaga mpaka kule studio akaniambia, "Bwana wewe mfumo wako wewe una sauti kama ya fulani." Nikasema asante. Limeharibika kwa kuhubiri Injili.
Amen.
Lakini Bwana analifurahia.
Amen.
Haleluya. Amen. Bwana wabariki sana. Chochote kinachoendelea ibadani, ingia katika roho hiyo.
Amina.
Kuna dada anaimba, ingia katika roho wa huo wimbo.
Amen.
Iwe ni watenzi, ingia katika roho wa huo wimbo.
Amen. Amen.
Utashangaa dada anaimba hapa, mwingine analia kule.
Amen.
Kwa sababu ameingia katika roho ya huo wimbo.
Amina.
Msalabani pa Mwokozi, hapo nilipata uponyaji, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Unakumbuka ulivyokuwa mwenye dhambi wakati dada anaimba, jinsi alivyosamehe dhambi zako nyingi, machozi yanabubuka.
Amen. Amina.
Uje ibadani ukiwa sio unakosoa sauti yake, uko kimwili sana.
Amina. No. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.
Amen.
Amen. Haya jamani, tulisoma Yohana 4:22 mpaka 24, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Tuirudie tena kwa sababu inachukuliwa. Yohana 4:22. Soma ndugu kwa haraka.
Tasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Aha.
Sisi tunaabudu tukijuacho.
Aha.
Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ngoja nikwambie, kuna waabudu na kuna waabudu halisi.
Amen. Amen.
Watu wanaabudu, lakini kuna waabudu halisi.
Amen. Amen.
Amen.
Waabudu halisi ni wale anaowasema pale mwisho, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amina. Amen. Na kweli. Amen.
Na kweli, katika roho
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu wamejazwa, wanaingia katika huyo roho masaa yote.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na kweli neno la wakati.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na kila kizazi Mungu amekuwa na kweli ambayo anaituma, na kizazi hiki ametuma kweli yote. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ehe.
Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Watu wanatafuta, Mungu anatafutaga watu wanaoabudu katika roho, ndio anatafutaga, hatafutagi wapelelezi kanisani, anatafuta wanaoabudu katika roho.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana mara nyingi kama huko katika roho utashangaa wenzako, huyu analialia nini?
Amen.
Mama mzima analia, analia nini?
Amen. Amina.
Cheki amevaa na maisha mazuri, sasa analia nini?
Amen.
Kwa sababu hauko katika roho.
Amina.
Huyu ndugu mtu mzima kabisa, tena bosi kama huyu au mzee mzima na mvi zake analialia tu.
Amen.
Oh, analia nini?
Amina.
Yuko katika roho huyo, hayuko kwenye mwili kama wewe.
Amen. Amina. Amen.
Na wewe ingia katika roho, utashangaa machozi yanatoka mwenyewe, hata ulia anatoka wapi?
Amina.
Yanamwagika.
Amina.
Huyu dada naye anafilingika chini, ana shida gani?
Amen.
Amen.
Amina.
Kaingia kwenye roho huyo.
Amen.
Na nabii anasema usionyeshe kidole watu walioingia katika roho.
Amina.
Mungu atakudhuru.
Amen.
Kama uelewi, nyamaza.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Ehe.
Mungu ni roho.
Eh.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amina.
Amen.
Nao waabudu imewapasa.
Amen.
Ni lazima kumwabudu katika roho
Amen. Na kweli.
Tafadhali. Ni swali la 18. Swali la 18, maswali na majibu ya mwaka 54 tarehe 3 mwezi wa kwanza. 54 tarehe 3 mwezi wa kwanza. Kifungu 111 hadi 113. Muone ibada za mitume kidogo hapa.
Amen.
Jinsi zilivyokuwa.
Amina.
Bwana abariki sana.
Amen.
Swali lilikuwa hivi. Tafadhali eleza, waweza kutuambia sisi Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo anavyotutarajia kuja katika nyumba ya Bwana wetu kuabudu?
Amen.
Tunapokuja tuje vipi?
Amen.
Kweli naenda kanisani, nije vipi?
Amen.
Nifanyeje fanyeje napoenda kanisani? Tusikie nabii.
Amen.
Amina.
Amina.
Nabii anasema vema, hilo ni zuri.
Amina.
Hilo ni muhimu sana kwa kanisa lolote.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu akutarajia wewe kuja kanisani.
Amen.
Hilo ni swali tu, swali lifaalo.
Amina.
Halina maandiko bali lina.
Amen.
Amina.
Amina.
Ngoja nitawaambia yale yeye alisema.
Amen.
Kitu cha kwanza, ukitaka andiko, watu wanapaswa kuja katika nyumba ya Mungu kwa kusudi moja.
Amen. Amina.
Hilo ni kuabudu,
Amen.
Amen.
kuimba nyimbo na kumwabudu Mungu.
Amen. Amina.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotarajia.
Amina.
Sasa kuimba huimbi, na Mungu anakutaka uje hapa kuimba.
Amen.
Ndugu anaimbisha hapa, huimbi, hutoi sauti. Inakera, inaumiza. Mungu akiangalia gharama aliyoitumia kukukomboa ni kubwa, ilimgharimu uhai.
Amina.
Hata kumwimbia hutaki. Anaona Bwana angekuacha kwenye ulevi wako, huna maana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tusimuumize Mungu alitupenda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yeye hatutarajii kuingia katika nyumba ya Mungu kuongea habari za chochote kile.
Amina.
Au kusengenyana.
Amen.
Au kunena kuhusu yale tutakayofanya juma zima.
Amen.
Yeye anatutarajia sisi kuja kumwabudu.
Amen.
Ni nyumba ya kuabudia.
Amina.
Na mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Amina.
Kasema Paulo katika Biblia.
Amen.
Kila kitu kinapaswa kuwa sawa.
Amina.
Kunapaswa kuwe na ujumbe.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo ningesema kulingana na sheria za kanisa katika Agano la Kale au Agano Jipya, samahani.
Amen. Amen. Amen.
Kwanza, watu waliingia kwenye kanisa la Mungu katika roho wa kuabudu.
Amen. Amina.
Amina.
Kanisa la mitume.
Amina.
Waliingia katika roho wa Ndio maana ishara zilikuwepo kanisani.
Kuabudu. Amen.
Wote wako katika roho wakitarajia Mungu afanye jambo
fulani. Amen.
Na Mungu alifanya mambo.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Na walipoingia nyimbo ziliimbwa.
Amen.
Na labda mhubiri angehubiri kwa maana yeye alikuwa nabii wa kanisa hilo.
Amen.
Nabii wa Agano Jipya ni mhubiri, twajua hilo.
Amen.
Ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii.
Amen.
Kasema Ufunuo.
Amen.
Sasa mhubiri aanza kuhubiri. Alipokuwa akihubiri, baraka tuseme labda mwishoni mwa mahubiri makuu baraka zinaanza kushuka.
Amen.
Watu wangesema amina.
Amen.
Hiyo ndio kanisa la mitume.
Amina.
Walikuwa wanasema amina.
Amen.
Kama mnavyosema, hakukaa tu hivi. Mhubiri anaendelea hapo tu. Anasema jambo limekubaliki huko. Hiyo tumeiacha Katoliki.
Amen.
Anaongeaga padri peke yake.
Amen.
Bwana awe nami. Zile nyimbo sio anajifunzaga saa ngapi? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana abariki sana. Hata kasindano kakidondoka unakasikia. Sio mikutano ya kina Petro bwana.
Ilikuwa na amina, ilikuwa na furaha, kulikuwa na uhai mimbarani na kwenye viti kule.
Amen. Amen.
Uhai wa mimbarani unahubiri, uhai wa kwenye viti unaitikia amina, amina, amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mhubiri, okay, watu wangesema amina, kuanza kumhubiri Mungu, kumuhimidi Mungu.
Amen.
Ndipo mara tu alipomaliza kuhubiri, huenda ukatokea ujumbe labda katika kunena kwa lugha, kwa sababu watu wako katika roho.
Amen. Amen.
Ni rahisi hata lugha kunenwa, inapata mahali pa kunenea.
Amen. Amen.
Maana kila mtu yuko kwenye roho anatarajia Mungu anene kitu, Mungu atende kitu.
Amen. Amen.
Ndipo unakuta roho wa Mungu anashuka, anafanya mambo.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Ngoja nikwambie, ukitaka kufurahia ibada, ingia siku moja katika roho, utaona ibada ni nzuri.
Amen. Amen.
Unaonaga ni mbaya kwa sababu huingii katika roho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina, amina.
Amen.
Naelewana jamani eh? Ono la Patmo, ujumbe unaitwa Ono la Patmo, tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 60, tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 60, kifungu cha 124 hadi 129. Bwana wabariki sana.
Amen.
Nabii anaelezea Ufunuo 1:10. Nani, Yohana anasema na alikuwa katika roho siku ya Bwana.
Amen. Amina.
Hebu soma. Na alikuwa katika, uone Yohana ili aone kitabu cha Ufunuo, kwanza alikuwa katika roho. Kumbe tunapokuwa katika roho ni rahisi hata kuona maono, ni rahisi kuona vitu, kuona mambo tunapokuwa katika roho.
Amen. Amen. Amina.
Hatuoni kwa sababu hatui katika roho. Soma.
Amina. Tusoma kwa jina Bwana. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Okay. Nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo.
Inatosha ndugu.
Amen.
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti.
Amen. Amen. Amen.
Kumbe alipokuwa katika mwili hakuisikia, lakini alipoingia katika roho akasikia sauti ikanena naye.
Amen. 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 Amen.
Na tungekuwa katika roho majumbani mwetu, kila mahali tungezisikia sauti, sababu Mungu yule yule bado ananena leo.
Amen. Amen.
Bwana wabariki.
Amen.
Bwana wabariki.
Amen.
Tungekuwa na maono, tunaona mambo, lakini muda mwingi tunawaza genge, tunawaza kazi, tunawaza maisha magumu, tunawaza sina nguo za kutosha.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana Roho wa Mungu anakosa nafasi ya kututembelea na kutuzungumza.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Nabii anasema hivi kwenye huo ujumbe, vema, na alikuwa katika roho siku ya Bwana.
Amen.
Sasa kumbukeni, jambo la kwanza likupasalo kufanya ni ingia katika roho.
Amina. Amina. Amen.
Hilo ni jambo la kwanza la kufanya, ingia katika
Amen. Amina. Roho.
Funuo hizi zitapateje kuwajia kamwe? Hata funua zitakuja, hata mtu unapohubiri.
Amina. Amen.
Napohubiri hapa, ufunuo hauwezi kukujia kama hauko katika roho.
Amina. Amen.
Utasikia tu kiakili na kuyakalili, lakini bila ufunuo.
Amen. Amen.
Ufunuo unakuja unapokuwa katika roho wa neno.
Amina. Amen.
Neno unapohubiria unaingia katika roho wa neno, na ufunuo unakuja.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Funuo hizi zitapataje kuwajia kamwe?
Amen.
Ingieni katika roho. Mtapataje Roho Mtakatifu kamwe? Hata Roho Mtakatifu huwa hamjazwi kwa sababu hamuingii katika roho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Utapataje Roho Mtakatifu kamwe? Ingia katika roho.
Amen.
Ingia katika roho.
Amen.
Ulipokuwa mwenye dhambi na ukaenda kwenye dansi, uliingia katika roho hiyo.
Amen. Amina.
Leo jamani, ulianza kupiga makofi yako na kufanya vishindo kwa miguu yako na vifijo na kuitupa kofia yako sakafuni na kuzunguka na kuzunguka ukitenda kipumbavu.
Amen. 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 Amen.
Ulikuwa katika roho hiyo, si ndio jamani?
Amina. Amen.
Si ndio jamani?
Amina.
Kwenye disco kule, mnakumbuka mle mliotokaga huko enzi hizo, unacheza, lakini nyumbani mwa Bwana unakaa kama mti. Hii hatari.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Ungeweza kuwazia jamaa aliyekuwa shabiki wa dansi akienda kwenye dansi alafu aseme vema, ninyi nyote mna wakati mzuri tu nadhani.
Kwenye dancing, si ndio? Alafu jamaa anawacheki tu wenzake wanavyocheza. Sasa anaona mna wakati mzuri. Huwezi fanya hivyo.
Amen.
Leo wangesema ewe ua la ukutani, ondoka hapa.
Amen.
Wangekufukuza kwenye ukumbi.
Amen.
Wewe unafanya nini hapa? Mbona uchezi?
Amen.
Mbona uselebuki? Hiyo ni huko kwenye dansi.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Mnaona? Uende kwenye mchezo wa mpira, mtu fulani aingize goli ama chochote kile, uketi tu na kuangalia na kusema vema, nilidhani hilo lilikuwa zuri sana. Shakuona kwenye uwanja wa mpira watu wameenda kwenye PF, jamaa anasema naona kama hilo lilikuwa zuri sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Hasha, usingekuwa shabiki wa baseball.
Amen.
Usingekuwa nini?
Amen.
Usingekuwa katika roho ya baseball.
Amen.
Mtu anapoingiza goli unainuka na kupiga makelele. Wewe jamani, ushindi!
Amen. Amen.
Sinaonaga hata huko kwenye vibanda wanapoangalia mipira goli limeingia da kwenye uwanja wa mpira, yeye hata hayupo kule, yeye hayupo kwenye runinga.
Amen. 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 Amen.
Unasikia "Ah! Ah!" Ni nini?
Amen.
Kaingia katika roho huyo.
Amen. Amen.
Kaingia huyo.
Amina.
Sasa na wewe hapo unakaa tu hivi, wenzako wanasema amina, uko tu hivi, nahesabu makenchi. Pole mpendwa, na wewe tukufukuze utoke.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Tapiga makelele jamaa, ushindi!
Amen.
Uipige na kofia ya mtu fulani kutoka kichwani mwake namna hiyo.
Amina. Amina.
Hakuna mtu atakayesema neno kulihusu.
Amina. Amen.
Ni furaha ya mpira.
Amen.
Kuna atakaye kulaumu kupiga kofia yake.
Amen.
Ndio uko kwenye roho.
Amen.
Ulipata ushindi.
Amen.
Yanga imeshinda, sijui Yanga, sijui Simba, sijui kitu gani.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nabii anasema halafu unapoingia kanisani, halafu kanisani unapoingia katika roho, haleluya, unapoingia katika nini? Si katika mwili sasa. Unapoingia katika roho, unasimama na kupiga makelele, utukufu, haleluya, Bwana sifiwe.
Amen. Amina. Amina.
Hapo sasa ni kanisani, na huku kuna mashabiki wa neno, kuna mashabiki wa nyimbo, kuna mashabiki huku Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Hapa si msibani Bwana, hapa si mochwari palipojaa maiti, hapa ni pa watu walio hai.
Amen. Amen.
Amen. Na popote Yesu alienda kulikuwa na makelele. Alipoingia Yerusalemu amepanda punda mweupe. Haleluya, haleluya! Unabii uliotabiriwa miaka mingi nyuma ukatimia pale. Kuna watu wa kutulia, kelele zikaanza. Hakuna aliyoambia pigeni kelele, zilianza zenyewe Bwana. Hakuna aliyoambia anzeni kuimba hosana, mbarikiwa ajaye katika jina la Bwana. Hakuna aliyowafundisha huo wimbo, zilikuja zenyewe. Kwa nini? Waliingia katika roho, zikawa vurugu pale. Haleluya! Kijana mdogo Mgalilaya, miaka 33, hajaenda chuo chochote cha theolojia, hana PhD yoyote. Amina, amina. Hajawahi kujiunga na dhehebu lolote, alitoka tu akazaliwa nje ya ndoa, wanamwita mwana haramu huko nje, lakini kuna kundi dogo, kundi la kweli, kundi linalomfahamu vizuri, likashangaa, likachangamka, likaimba.
Amen.
Hakukuwa na piga kinanda, hakukuwa na piga mziki, hakukuwa na maiki kama hivi, lakini ni nini? Waliingia katika roho.
Amen.
Na pia anasema popote alipo Yesu kuna kelele.
Amen. Amen.
Kama tu popote palipo uhai kuna kelele.
Amen.
Huwezi ukawa hai afu umekaa tu hivi, utageuka hivi, utafanya hivi, utaruka, utasimama, utatembea, kwa sababu kuna uhai ndani ya mwili wako.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, ujumbe sio togwa, ujumbe ni divai inayochemka.
Amen. Amen. Amen.
Divai ukiweka kwenye chupa inachemka, inafurumia, na ufunuo unafurumia ndani yako mpaka huwezi kujizuia, unasema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumetoka kwenye madhehebu huko yaliyokufa, zimejaa togwa huko, kuna uhai.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hii ni dini ya vichaa.
Amina.
Watu waliorukwa akili zao hawajui ni meneja wa benki, anasahau meneja wa benki nje, anasahau sijui ni afisa fulani nje, yuko hapa analishangilia neno kwa furaha, kwa kelele na amina.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Halafu kanisani unapoingia katika roho unasimama.
Amina.
Yaani ukisikia kusimama, wewe simama, piga amina zako.
Amina. Amen.
Hakuna atakaye kushangaa hapa.
Amina.
Tulitokaga huko nje, huko ndio wanashangaga, kaingia mgeni leo ni sio hapa.
Amina.
Haleluya! Unasimama na kupiga makelele.
Amina.
Nabii anaita tu makelele hivyo hivyo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Utukufu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe. Nasikia tu praise God.
Amen.
Haleluya! Glory, glory.
Amina. Amen.
Hilo ni kanisa la walio hai.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.